Hakumtakabali Habili na sadaka yake. Mstari wa 5, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Sijajua Mungu anapokupa fursa ya utoaji wa sadaka unapata nini ndani ya moyo wako? Unategemea kupokea nini kutoka kwa Bwana? Na labda niseme inawezekana mahali fulani kutoka kwenye jumuiya, inawezekana wakawa wameweka viwango vya kwamba tutatoa kijumuiya. Lakini pia Mungu anapotoa agizo hilo anakusemesha wewe binafsi ndani ya moyo wako. Hakusemeshi kama jumuiya, anakusemesha binafsi. Mungu anakuja moja kwa moja kwenye moyo wako, anakuuliza au anakupa agizo, mwaka huu nimekubarika katika hiki, je, utatoa nini? Na hapo ndipo discussion au mazungumzo yanaanzia ndani ya moyo wako. Watu wengi wanafikiri kwamba ni mawazo ya kibinadamu, ni mawazo ya Mungu ambayo Mungu anakupa ndani yako ili uandae sadaka ambayo itaweza kumpendeza Mungu. Kwa tunaona ndugu huyu anapata kibali na mwingine anakataliwa. Inawezekana katika utoaji wa sadaka yako utakapokuwa umejiandaa hiyo tarehe 27, ujiandae kupokea kibali kutoka kwa Bwana na usitegemee kukataliwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo tunaloweza kuliangalia ni utoaji wa sadaka ambayo ni malimbuko, kama malimbuko. Malimbuko maana yake ni kitu cha kwanza ambacho unatoa kwa mwaka mzima au unatoa kwenye mshahara. Sasa Biblia inapotoa maagizo haya kama mistari ambayo tumesoma kitabu cha Kutoka, anasema malimbuko ya mavuno. Malimbuko ya mavuno. Maana yake ni kwamba katikati ya kila ambacho unachojiandaa kwenda kumtolea Mungu kiwe ni kitu cha kwanza. Mungu hataki vitu vya mwisho. Baada ya matumizi yako ndo nasema hiki ndicho nitakachoweza kumtolea Mungu. Mungu anadai vitu vya kwanza. Kitabu cha Ibrania sura ya 11 ule mstari wa 4. Kitabu cha Ibrania mlango wa 11 mstari wa 4. Biblia inasema haya juu ya Habili. Waebrania 11 ule mstari wa 4. Anasema, ukipata nafasi utaanzia ule mstari wa kwanza. Mstari wa 4 anasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo japokuwa amekufa angali akinena. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwenye Agano la Jipya, huyu ndugu alitoa sadaka kwenye Agano la Kale, lakini sadaka yake inakuja kuandikwa kwenye Agano Jipya kwamba alitoa sadaka kwa imani na sadaka iliyo bora. Kwa inamaanisha kwamba kama Biblia ingekuwa bado inaandikwa, ungetoa sadaka sawa sawa na maelekezo ya Mungu, ingeweza kuandikwa kumbukumbu yako kwamba huyu ndugu alitoa sadaka kwa imani na sadaka iliyo bora, akashuhudiwa kuwa ana haki. Kwa pia jambo la tatu ambalo tunaweza kujifunza katika utoaji wa sadaka, Mungu anakuhesabu mwenye haki unapotoa sadaka yake. Lakini sambamba na hilo, unaweza tukamtazama Ibrahim alipotoa sadaka ya mtoto wake wa pekee ambaye alikuwa ni limbuko lake. Anasema alihesabiwa kuwa haki. Katika maisha yetu tunapotoa sadaka, usitoe sadaka kwa mazoea, kwa sababu Mungu yupo kutazama moyo wako na kutazama sadaka yako, na anapima na baraka ambayo Mungu amekubariki kwenye maisha yako. Kwa ni jambo la muhimu kutazama kila ambacho Mungu amekubariki. Inawezekana kuna watu walishasemeshwa mapema juu ya utoaji wa sadaka hiyo tarehe 27. Usijaribu moyo wako ukakukengeusha, ukakuondoa katika kila ambacho Mungu amekusemesha. Kitabu cha Matendo ya Mitume, tuangalie mfano ya familia ambayo walienda mbele za Mungu pia, mume na mke, walipokuwa wamepatana juu ya utoaji wa sadaka. Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Biblia inasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, Yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ni Kornelio. Tunaeleza kwamba alikuwa amejiandaa yeye katika utoaji wa sadaka yake. Biblia inasema pamoja na familia yake walikuwa ni wachaji wa Mungu. Lakini huyu ndugu akaazimia kwamba nitakuwa natoa sadaka kuwapa watu. Na alipokuwa akitoa sadaka alikuwa anaambatanisha na maombi. Ndio maana malaika wa Bwana alipotumwa akaenda kumwambia Kornelio, sadaka zako na sala zako zimefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa sadaka zilikuwa zinadai juu ya maisha ya Kornelio kwamba anahitaji kutengeneza maisha yake. Kwa sadaka haimazii kama Habili, Biblia inasema ijapokuwa amekufa lakini angali akinena. Sadaka mtu bado inazungumza katika maisha yako, hata baada ya uzao wako, vizazi vinavyofuata, au baada ya wewe kuondoka duniani.